And so we give you all the praise and the glory this morning, for we pray with thanksgiving in Jesus' name. Praise the Lord. I thank God this morning for the gift of life. Ninashukuru Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Kwa wiki hiyo imepita hatujaweza kukutana. Mungu amekuwa mwema, ametulinda, ametupa nafasi tena kuingia katika nyumba yake na kusikia neno lake. Jumapili iliyopita tuliweza kuzungumza kuhusu usaliti wakati tumeanza kutafakari kuhusu Pasaka. Na kwa hivyo kwa Jumapili hizi zinazofuatia nne na kuendelea, bado tutaweza kuzungumza kwenye mada yenye kichwa cha ujumbe The Easter Message. Chini ya hiyo The Easter Message, Jumapili iliyopita tuliongea kuhusu usaliti, betrayal. Leo tutaongea kuhusu topic ya pili chini ya series hiyo ambayo ni The Agony of Gethsemane, ama machungu ya Gethsemane. Kama nilivyosema, Pasaka ni wakati muhimu sana katika kalenda ya Ukristo ama Wakristo, kwa sababu kufufuka kwa Yesu ndio msingi ama nguzo kubwa katika imani ya Wakristo. Kukumbuka ya kwamba Kristo alifufuka ni sehemu muhimu sana. Na wanaosoma Biblia na vitabu vingine pia wanakuta kwamba kuna connection. There is a connection between Easter and Passover, ya kwamba japokuwa katika ile sherehe ya Pasaka Waisraeli walikumbuka na hata sasa bado wanasherehekea Wayahudi. Ukienda Israeli utakuta kwamba wanasherehekea Pasaka, lakini kulingana na wao wanakumbuka tu historia Yesu Wayahudi walipotoka Misri na wakaja katika nchi ya ahadi. Soma kitabu cha Kutoka utapata maelezo zaidi kuhusu historia ya Wayahudi. Na wakati wa sherehe moja hiyo ya Kiyahudi ya Pasaka, Yesu alikuja Yerusalemu akasema, ninapanga kusherehekea na wanafunzi wangu. Akaitana, wakakuwa na ile ambayo tunaita the last ama the last supper. Yesu alichukua advantage wakati ambapo Wayahudi walikuwa wamekusanyika Yerusalemu, Wayahudi kutoka pembe zote za dunia iliyojulikana wakati huo walikusanyika Yerusalemu kwa ajili ya sherehe ya Pasaka. Na Yesu anachukua advantage, anaita wanafunzi wake, wanaenda kwa chumba juu, wanasherehekea hiyo Pasaka. Katika mkutano huu Yesu pamoja na wanafunzi wake wanashiriki kikombe, wanashiriki mkate pamoja. Na katika ushirika huo Yesu anawaeleza wanafunzi wake mambo mazito Kuhusu siku zake za mwisho na jinsi tuliona last Sunday, anawaeleza habari za kushikwa kwake, anawaeleza habari za kuuawa kwake, na anaeleza habari za kuwa betrayed, za kusalitiwa kwake. Na kisha tu baada ya chakula hicho cha jioni, Kristo anainuka na anaelekea kwenye bustani ya Gethsemane. Na kwa sababu Yesu amewaeleza wanafunzi wake, tunafika mahali ambapo tutasoma leo kitabu cha Mathayo 26 kuanzia 36 hadi 46. Mathayo 26, tutaanza 36 hadi 46. Nitasoma kwa Kiswahili. Kisha Yesu akaenda pamoja nao bustanini Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami niende pale mbele kusali. Lakini akawachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuwa na huzuni na mahangaiko. Hapo akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Akawaendea wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, ndio kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akasali, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kipite bila mimi kukinywa, basi utakalo lifanyike. Akawaendea tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi. Basi akawaacha, akaenda tena kusali mara ya tatu kwa maneno yale yale. Kisha akawaendea wale wanafunzi akawaambia, je, mngali mnalala na kupumzika? Tazameni, saa yenyewe imefika, na mwana wa mtu atatolewa kwa watu wenye dhambi. Amkeni twende zetu. Tazameni, anakuja yule atakayenisaliti. Katika Gethsemane tunaanza kusoma pale na mistari ya mwanzo mwanzo inatueleza ya kwamba Yesu akienda Gethsemane alienda katika hali ya huzuni. Maana maandiko yanasema kwamba verse 37 ilisema kwa huzuni na mahangaiko, akaomba kwa juhudi sana. Anachukua wanafunzi wake wanaenda Gethsemane. Wanapofika Gethsemane anawaambia, ninyi bakini hapa. Anachukua watatu, Petro akiwa mmoja wao. Anachukua watatu, anasonga mbele. Kisha anawaambia, nanyi bakini hapa na mimi nisonge mbele kidogo. Anaposonga mbele, maandiko yanasema ya kwamba aliomba kwa juhudi sana. Katika tafsiri nyingine inasema ya kwamba Ukisoma pale mbele inasema aliomba kwa juhudi hata jasho lake likageuka kuwa matone ya damu. Na nimepata kuelewa ya kwamba imethibitishwa kisayansi ya kwamba ukiweka mwanadamu kwa pressure, mahali kwa pressure kabisa, kuna sehemu ya mishipa ya damu inayoitwa capillary vessels, ya kwamba ukimsukuma mtu kwa kona kabisa, jasho likimtoka kwa hofu, anaweza kufika mahali ambapo hiyo mishipa ya capillary ina rupture, inapasuka. Ikipasuka, damu itachanganyana pamoja na jasho na itatoka kwenye pores ama kwenye yale mashimo ambayo jasho linatokea. Lakini pia wanasayansi wamesema ya kwamba wanadamu wa kawaida wakiwekwa katika hali ya pressure kali, wao hufa kabla wafikie level hiyo, ya kwamba inawezekana lakini hawafikii. Ndiposa hapa tunaona ya kwamba Yesu, kwa sababu yeye hakuwa mwanadamu wa kawaida, ya kwamba katika machungu, katika ile agony, katika kule kuteseka alikoingia nako kwenye shamba ama bustani la Edeni, alifika mahali hapo ambapo mwanadamu hawezi fika. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba akaomba kwa juhudi hadi the sweat ikatoka kama damu. Bwana asifiwe. Ninapenda wakati mwingine kufuatilia mambo ya Biblia kwa sababu kwa kawaida tunajua haiwezekani, lakini ukichunguza vizuri unakuta ya kwamba sayansi inakubaliana ya kwamba mtu anaweza kufika hapa, na inatukumbusha ya kwamba sio hadithi tu, lakini katika machungu ya moyo ambayo Yesu alikuwa nayo, alifika mahali ambapo mwanadamu hawezi kufika. Yohana katika mlango wa 12 mstari wa 27 anamnukuu Yesu akisema, sasa roho yangu imefadhaika, na niseme nini? Baba, usiruhusu saa hii inifikie, lakini ndiyo maana nimekuja ili nipite katika saa hii. Yohana akirekodi habari hii anasema ya kwamba Yesu aligundua ni lazima apitie mambo haya, na anamwambia Mungu, anamwambia Baba ya kwamba usiruhusu saa hii ifike, lakini ikiwa imekupendeza saa hii ifike, this is the reason why I came. Hii ndiyo sababu nimekuja. Na japokuwa ni magumu, ni mazito anayoyatazama, na naomba, anasema ikiwezekana kikapu hiki, kikombe hiki kinipite, lakini sio mapenzi yangu, ila yawe mapenzi yako. Bwana asifiwe. Tunajua ya kwamba kikombe hiki anachoongea si kikombe cha kawaida. Leo sitaenenda katika undani tuelewe ni kikombe kipi ambacho Yesu alikuwa anasema kisimpite, ili tuweze kuelewa ni kikombe kipi ambacho Yesu alikuwa akisema kwamba kisimpite. Kwa hivyo leo sitaenenda katika undani kuweza kutafuta kujua kikombe ambacho Yesu anasema hapa ya kwamba kisimpite.
Nitaweza kuenenda kuchukua direction tofauti kidogo katika ujumbe wa leo. Kuna mambo ambayo tunajifunza kutoka katika habari hizi. Katika huzuni ya Yesu, katika mahangaiko ya Yesu, kuna mambo ambayo tunajifunza ambayo nataka tuweze kuyazungumzia asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, doing the will of God is not always easy, but it is possible. Kufanya mapenzi ya Mungu sio rahisi, lakini inawezekana. Ya kwamba hata katika mahali ambapo Yesu alikuwa kwa uzito na kwa ugumu, hata kwamba mahali ambapo Yesu alikuwa amesongwa, bado alitamani kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado Yesu tamaa yake, shauku ya moyo wake ilikuwa ni kutenda mapenzi ya Mungu. Moyo wake ulikuwa fixated, moyo wake ulikuwa umekazia kutenda mapenzi ya Mungu. Je, tunatenda tu mapenzi ya Mungu wakati mambo yako sawa? Ama tuko tayari kutenda mapenzi ya Mungu hata wakati mambo ni magumu, hata wakati mambo yamekuwa mazito? Jesus was consistent in doing God's will. Bwana asifiwe. Ya kwamba katika kutenda mapenzi ya Mungu, Yesu hakulegalega. Nataka niulize swali. What tough circumstances have you compromised doing the will of God? Hali gani ngumu ambazo wewe umezipitia na umekosa kutenda mapenzi ya Mungu? Wakati mwingine tunapoongea kuhusu mapenzi ya Mungu, na wakati huu wa Pasaka ni wakati nataka tutafakari kidogo kuhusu mapenzi ya Mungu, kwa sababu one of the key things ambazo Yesu alisema ya kwamba isiwe mapenzi yangu lakini yawe mapenzi yako. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanakuwa ni mazito kuyatimiza. Mapenzi ya Mungu yanakuwa ni mazito kuyatenda. Katika Biblia tuna mfano wa Sarai. Kuna mfano wa mtumishi wa Mungu Sarai. Na Sarai pamoja na Abrahamu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliahidi Sarai, Mungu aliahidi Abrahamu ya kwamba atawafanya kuwa wazazi katika uzazi wetu. Jambo la kushangaza ni kwamba the same God akashikilia tumbo la Sarai asiweze kupata mtoto. Now it is clear kwa watumishi wa Mungu ya kwamba ni kweli Mungu amekusudia waweze kubarikiwa, amewaambia utakuwa baba wa mataifa. Lakini sasa je, nitakuwaje baba wa mataifa ila hali sijaweza, sina ule uwezo wa kupata mtoto? Na you see, wakati mwingine mapenzi ya Mungu Yanaweza kuwa magumu kiasi tunapoyatazama. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu ndio unajua mapenzi ya Mungu ni nini. You are very clear about it. Lakini licha ya kuwa clear about it, hali inaonekana ni tofauti. Hapa tunamkuta mtumishi wa Mungu Ibrahimu ambaye anajua kile ambacho Mungu ameahidi katika maisha yake, anajua ahadi ambazo Mungu ameahidi katika maisha yake. Lakini muda unaendelea, miaka inaendelea. Kadiri miaka inapoendelea, mtoto haji. Unajiuliza, je, nilimsikiza Mungu vizuri? Unajiuliza, je, hakika kweli ni mapenzi ya Mungu ifanyike hivyo ambavyo Mungu ameahidi? Maswali hayo unajiuliza. Mchana wa leo nataka tuelewe ya kwamba ndio ni vigumu, mapenzi ya Mungu ni magumu kuyatenda, lakini inawezekana. Bwana asifiwe. Tujue kwamba inawezekana. It is possible. It is not easy, but it is possible. Na kama basi inawezekana, Mungu anaweza kutuwezesha. Lakini muda unapita na Sarai anamwambia Abrahamu, labda hatukusikia Mungu vizuri, acha mchukue huyu mjakazi wako, angalau tuweze kupata kizazi ambacho Mungu aliweza kutuahidi. Sometimes, na jambo hili niliposoma mara ya kwanza nilishangaa. Kwa sababu gani nilishangaa? Nilishangaa kwa sababu I found it strange, lakini in their culture, katika desturi yao, it was okay. Kwa hivyo ni vema tuweze kujua our cultures can go against the will of God. Tunaweza kusikiza desturi zetu, na katika kusikiza na kufuatia desturi zetu tunaweza kukosa kuelewa na kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuweze kujua ya kwamba kile ambacho Mungu amekusudia, kile ambacho Mungu amekipanga ni lazima kitaweza kutimia. But we have a part to play. Bwana asifiwe. Ya kwamba Yesu alijua mapenzi ya Mungu na alijua ndio kuna ugumu, lakini alijua kwa sababu inawezekana, I have to play my part. Ndio maana akasema my part will be to submit to the will of God. Akajua sehemu yangu itakuwa ni kujitoa kwa mapenzi ya Mungu. Mpendwa, inawezekana una uhakika wa mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Inawezekana una uhakika kile kitu ambacho Mungu anakusudia kutenda katika maisha yako, lakini hali ilivyo inaonekana ni tofauti. Lakini kitu ambacho nimekipata kama mwanadamu, wakati mwingine unataka ujue, yani nijue tu Mungu anataka nifanye nini. Unajua, na haswa vijana, inapofika mahali pale pa kuoa, una wish Mungu, si ungeniambia tu mapenzi yako ni huyu Wangechi, lakini Mungu hakuelezi vile. Bwana asifiwe na Yesu asifiwe. Yaani inakutegemea wewe katika kusema ufike mahali ambapo unasema ninaweza kuwa sielewi, lakini Bwana niongoze kwa mapenzi yako. In other words, hatuwezi kuenenda kwa mapenzi ya Mungu ikiwa Bwana hatuongozi. Yesu hakuamua tu nitaenda Gethsemane. Yesu hakuamua tu nitaenda, lakini aliongozwa kwa sababu Mungu alimwelekeza katika mapenzi yake. Wapendwa, lazima tufike mahali ambapo tunasema, Bwana, I am ready to do your will. Ninajua it is not easy, lakini sifanyi kwa nguvu zangu, lakini katika uwezo wako, katika nguvu zako Bwana, ninaweza kutenda mapenzi yako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu yanakuwa magumu, yanakuwa mazito. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya watu tunaowaamini sana. Ni lazima kama Yesu akasema, ninajua hata katikati yenu kuna yule atakayenisaliti, lakini ninataka nifanye mapenzi ya Baba. Natazama picha hii, wanapoenda Gethsemane, anachukua watu ambao anaamini katika maombi. I believe Petro na wana wa Zebedayo walikuwa watu waliowaamini katika maombi. Anaenda na wanafunzi, anawawacha mahali. Anachukua watatu, anasonga kwa stage ya pili, anawaacha mahali. Anasonga kwa stage ya nne peke yake. Mpendwa, kuna wakati unafika ukitamani na kutaka kutenda mapenzi ya Mungu, lazima wakati mwingine ujitenge. Bwana asifiwe. Ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Watu wengi tunapenda kuwa kwa makundi. Kumbe labda hata mtu akisema nimesikia Mungu akinielekeza, na unashangaa anawaelekeza vipi? Wakati mwingine ni kwa sababu we love being in crowds. Tunapenda kuwa katika makundi, tunapenda kuwa mahali kuna watu wengi. Mpendwa, ikiwa utafanya mapenzi ya Mungu ambayo sio rahisi kufanya, lakini inawezekana, lazima ifike mahali ambapo unasema wewe ni beste, lakini beste wanafika hapa. Bwana asifiwe. Lazima ifike mahali ambapo unasema kwa sababu najua ili nitimize mapenzi ya Mungu, kuna mahali ambapo itabidi useme ninyi mnafika hapa. Wanabakia wengine wadogo, unasema nyinyi ni wakaribu sana, lakini wakaribu tena mstari wenu ndio huu. Sasa inayobakia ni mimi na Muumba wangu, inayobakia ni mimi na Mungu peke yake. Yesu akafika mahali ambapo ilibidi abaki peke yake. Friends, it is possible to do the will of God. Wakati mwingine ni wale tumeweka karibu sana ndio wanatuvuta nyuma kutotenda mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine ni wale tumedhamini sana ndio wanatuvuta nyuma kutotenda mapenzi ya Mungu. Yesu alipoenda na kuwafikia na kubaki peke yake na Mungu, maandiko yanasema akaomba mbele za Mungu. Akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kinipite, lakini asiwe mapenzi yangu, yawe mapenzi yako. Aliporudi kwa wanafunzi wake, maandiko anasema aliporudi akakuta wamelala, akawaamsha, akawaambia, je, hamngeweza kusali nami hata lisaa ni moja? Akaenda mara nyingine, akarudi tena. Unajua hawa ndio wale walikuwa ma prayer warriors, wale watatu wao ndio walikuwa prayer warriors. Akarudi tena akakuta prayer warriors wamelala, akawaamsha, akawaambia basi. Akaenda mara ya tatu, akawaambia sasa saa imefika, inaonekana hamwezi kunisaidia. Bwana asifiwe. Nataka nikuhakikishia kwamba kutenda mapenzi ya Mungu hatuwezi kuyatenda kwa design zetu. Hatuwezi kutenda mapenzi ya Mungu kwa njia ambazo sisi wenyewe tumejiwekea. Lakini tunaweza kutenda mapenzi ya Mungu ikiwa tutajitenga peke yetu na kusema, Bwana, mapenzi yako yatendeke. Kusema, Bwana, niko hapa. Because where God wills, He goes.
Mungu amependa, mahali ambapo Mungu amepanga, anaenda. Na ndiposa Yesu, kwa sababu anatembea katika mapenzi ya Mungu, hakuwa peke yake. Praise the Lord. Hakuwa peke yake. Nataka nikukumbusha kwamba unapojizatiti katika kutamani na kutaka kutenda mapenzi ya Mungu, hauko peke yako. Mungu aliyepanga, Mungu aliyeweka tayari, ana kusudi na anaenda pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magumu na machungu ambayo Yesu anapitia ni kwa sababu anataka kutenda mapenzi ya Mungu. Hata nasi wapendwa, kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu, tunapotamani kutenda mapenzi ya Mungu, it will not be easy. Haitakuwa nyepesi, haitakuwa rahisi. Lakini kinachonipendeza ni kwamba inawezekana. Bwana asifiwe. Awe ni mzee, inawezekana. Awe ni kijana, inawezekana. Awe ni mama, inawezekana. Awe ni mtoto, inawezekana. Bwana asifiwe. Na Yesu anapoongea na wanafunzi wake, anaporudi akiwapata wao watatu wakisha kuwa wamelala, lakini kumbuka ya kwamba walikuwa wamekuwa na a busy day, kwa hivyo walikuwa wamechoka. Jambo la pili, Mungu hajibu maombi jinsi tunatarajia. Mungu hajibu maombi jinsi tunatarajia. Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, and he petitions God katika machungu ya moyo wake, anapeleka petition yake kwa Mungu na anamwambia Bwana, kikombe hiki ni kizito sana, laiti Bwana kikombe hiki kinipite. Mungu hajibu maombi jinsi tunatarajia. Wakati ambapo tumesongwa na mambo, wakati ambapo tunapitia katika magumu, kuna maombi unaweza kuomba lakini Mungu asijibu. Ijumaa nilikuwa ninatafakari kuhusu Eliya. Eliya alipotenda kazi ya Mungu vizuri, akafanya miujiza in First Kings chapter 19. Akafanya kazi ya Mungu vizuri, akakuwa mwaminifu. Mungu akampeleka kwenye mlima Karmeli, akaua 450 wale wafuasi wa manabii wa Baali. Akafikiria sasa, habari ikienda Israeli ya kwamba nimemaliza 450 Baal prophets, watasema huyo Mungu wa Eliya, huyo Mungu wa Eliya ndio tutafuata. The opposite happened. Wakati Yezebeli alisikia hivyo, badala ya kutishika, Yezebeli akasema 24 hours ultimatum, kichwa cha huyo Eliya 24 hours. Ikiwa bado kichwa kitakuwa kwenye mwili wake after 24 hours, tutaona. Na Eliya akatoroka akaenda kujificha jangwani. Alipofika jangwani, Eliya aliomba akasema, Bwana, mimi si bora kuliko mababu waliokufa, afadhali nife. Bwana asifiwe. Wakati alipoomba maombi ya kwamba Bwana, afadhali nife, God did not answer that prayer the way he expected. Bwana asifiwe. Mungu anapojibu maombi sio jinsi tunatarajia. Wakati mwingine a no is the best answer to the prayers that we pray. I imagine wakati Eliya baadaye Mungu akisha mrestore, alafu Mungu anampeleka mbinguni bila kufa.
Imagine Elia akiwa kwa ile kisulisuli, anasikia vizuri akienda juu, alafu akumbuke na ile maombi nilikuwa nimeomba kitambo nikufe. Kama Mungu angejibu hiyo, ningeenjoy hii kisulisuli ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Mungu hajibu maombi yako because kuna kisulisuli anataka uenjoy baadaye. Bwana asifiwe. And so God does not answer the way we expect. Baadaye Mungu akafanya mambo makubwa na Elia na baadaye akamchukua mbinguni. And no sometimes is the best answer. Shida ni kwamba wakati tunaenda mbele za Mungu kuomba, na unajua tumeambiwa na motivational speakers, think positively, positive peke yake. So unatarajia itakuja hivyo, na wakati haikuji jinsi ambavyo ulitarajia, you get disappointed. Bwana asifiwe. Unajua Elia alisema wengine wote wameenda wameabudu Baali, mimi peke yangu ndio nimebaki. Baadaye Mungu akamwambia, si wewe peke yako. Kuna wengine si wawili na hata si watatu na sasa sio 10, lakini akamwambia kuna wengine 7,000 ambao amewahifadhi. Nataka nikukumbushe mpendwa ya kwamba fuatilia kutenda mapenzi ya Mungu. Hata ukijidhani ni wewe peke yako, you are not alone. There are other faithfuls ambao wanatafuta mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Jipe moyo, usiseme ninajaribu kufanya mazuri kama Elia, I am done the right thing, lakini sasa wanataka kuniua. Elia alifikiria hivyo. Endelea kutafuta mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu jinsi atajibu mara nyingi sio jinsi ambavyo wewe unatarajia. Bwana asifiwe. Yesu akasema hiki kikombe ni kigumu zaidi, hiki kikombe ni siwezi, ninahisi. In fact alisema moyo uko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe. Yesu alisema moyo uko radhi, lakini mwili ni dhaifu. That leads me to my final point. Moyo uko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kutafuta kufanya mapenzi ya Mungu ni lazima tutegemee Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Hatuwezi kutafuta na kutenda mapenzi ya Mungu katika machungu ambayo tunapitia, a Gethsemane like experience, kwa kutegemea the flesh, kwa kutegemea mwili, kwa kutegemea akili zetu, kwa sababu inafika mahali ambapo the flesh ina give in. Ninaamini ya kwamba hata wale wanafunzi wa Yesu alioenda nao watatu, kwa sababu mara ya tatu maandiko anasema kwamba Yesu akiwatazama macho yao yalikuwa mazito kwa sababu ya usingizi na uchovu. So it is true, walikuwa na usingizi, walikuwa na uchovu, kwa sababu watu wengine wakilala, wao walikuwa na Yesu kwa Last Supper. So ni kweli walikuwa hawajalala, usingizi walikuwa nao. And it's true ya kwamba Yesu hata mwenyewe anasema hapa, hata mimi ninapojiandaa kwa ajili ya kile ninajua Mungu amenipangia, roho hii radhi, roho inataka, kwa sababu hayo ni mapenzi ya Mungu. Nataka nikujulishe mpendwa ya kwamba your spirit will always love to do the will of God. Bwana asifiwe. Lazima tutegemee Roho wa Mungu kutenda mapenzi ya Mungu. Inafika mahali ambapo mwili una give in. Inafika mahali ambapo unajihisi ya kwamba hauwezi kuendelea. Lakini Yesu akasema, kwa sababu hii ndiyo sababu niliyokuja, sitasikiza mwili unasemaje. Bwana asifiwe. Miaka ya 90 nilikuwa ninahubiri na kikundi kimoja cha uinjilisti.
Kinaitwa Noret, North Rift Evangelistic Team. Siku moja tukiwa kwa ministry kule Past Kabarnet, karibu kuelekea upande wa East Pokot. Katika revival, msichana mmoja akasimama akatoa ushuhuda, na huwa ninakumbuka huo ushuhuda, miaka hii zaidi ya 20 imepita. Na akasema ya kwamba ninatamani kufanya kazi ya Mungu, lakini inafika mahali ambapo ninasikia mwili hautaki. Akasema ninapanga kufast, lakini ninasikia ni kama ni sitatoboa. This is what the little girl said. Alisema siku ile ninapanga kufast, ndio shetani asifikirie ninapanga kufast because of economic reasons. Unajua unaweza kufast sana lakini kwa ajili ya economics. Especially mahali hapa uchumi umefika. Unaweza kusema pastor, unajua mimi nina fast siku mbili kwa wiki. Kumbe hizo siku mbili ni kwa ajili ya economics. Yaani una save. Una save. Msichana akasema siku ile ninapanga kufast, ninaenda supermarket, ninafanya shopping. Ninafanya shopping kabisa mzuri, ninakuja ninaweka kwa friji, ninafungua mlango. Ninaambia shetani, angalia friji yangu. Iko sawa sawa, lakini siguzi hapo. Ninaanza kutafuta Mungu wangu. And this is the illustration she said. Alisema wakati mwingine ni lazima ushikie, na unajua ilikuwa direct translation ya Kichuge, kwa hivyo niiseme tu jinsi alisema kwa Kiswahili. Anasema ushikie mwili crusade. You hold a crusade for your flesh. Bwana asifiwe. Hiyo ni kali, eh? Yaani unaamua, I know ninakotaka kwenda, my flesh will not allow me. And so I will address this flesh before I go. Anasema ushikie crusade, ushikie mwili crusade, kwa sababu hauwezi timiza mapenzi ya Mungu kwa nguvu za mwili. Hauwezi tenda mapenzi ya Mungu. Mwili unafika mahali una give in. Yesu akasema hata mimi ninahisi ya kwamba mwili umechoka, hauwezi, lakini roho anatamani kufanya mapenzi ya Mungu. He remained obedient to the Spirit of God. Ndio Roho wa Mungu akamwezesha kustahimili machungu ya Gethsemane. Aliweza kuyashinda machungu ya Gethsemane kwa sababu Roho wa Mungu alimsaidia katika ile failure ya mwili, katika ile disappointment ya mwili, katika ile failure ya marafiki zake wa karibu, kwa sababu mwili umewalemea, kwa sababu ya ile disappointment kutoka kwa marafiki zake wa karibu, aliamua, Bwana, nitamtegemea Roho wako. Bwana asifiwe. Kuna uwezekano katika kutafuta uso wa Mungu, katika kutafuta kutenda mapenzi ya Mungu, kuna uwezekano mpendwa, umefika mahali na mwili ukakulemea na ukaingia katika dhambi. God this Easter wants to restore you. Mungu Pasaka hii, katika ujumbe wa Pasaka ambao ni theme yetu, katika ujumbe huu Mungu anasema ninaelewa. Wakati Yesu alirudi akapata wanafunzi wake mara ya tatu wamelala. You expected him to scold them. Unajua nyinyi wanafunzi gani nyinyi? Nimewakanya tu saa hizi ya kwamba mkeshe na kuomba ndio msiingie kwa majaribu. Tena mmerudi kulala. Humanly speaking, ungetarajia Yesu angewakemea, Yesu angewakaribia, Yesu angewaambia hata hii miaka tatu inaonekana tu imekuwa ovyo. In my hour of need, ninawaambia mkeshe muombe, tusiingie kwa majaribu, na nyinyi bado mnaenda kulala.
Na wao. But what did Jesus do? Yesu hakukasirika na wao. Yesu aliwaambia, saa imefika, mshtaki wangu amewasili. In other words, baada ya maombi aliyoomba alipata nguvu ya ndani. Unapopata nguvu ya ndani and you are strong inside, you don't go accusing and scolding wale ambao ni dhaifu. Bwana asifiwe. Na Yesu asifiwe. Yesu aliona hawa ninawahitaji. Nataka nikumbushe mpendwa ya kwamba Yesu anakuhitaji. Anaelewa umelemewa mahali. Ameelewa umesikia maagizo yake, lakini you have still failed. But bado anasema nakupenda pamoja na mapungufu hayo. Bado Yesu anasema nakujali pamoja na mapungufu hayo. Kuna sehemu katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani Yesu anasema isiwe the failure of the flesh should not be the excuse for you not doing the will of God, but cooperate with his spirit for internal strengthening. Kubaliana na Roho wake akutie nguvu za ndani. Akisha kutia nguvu za ndani, hata wakati ambapo ni mgumu, atakusimamisha. Ni yeye atakusimamisha. Bwana asifiwe. Nataka tuweze kutafakari kuhusu mambo haya matatu mchana wa leo. Yawezekana you are in a Gethsemane like experience. Unapitia hali ambayo ni ya magumu na machungu kama ile Yesu alipitia Gethsemane. Inawezekana kwamba marafiki zako wa karibu ambao ulitarajia watasimama na wewe, ambao ulitarajia watakutia moyo, hata wale ambao ni Wakristo ambao ulisema dada, simama na mimi, ninapitia hali kama hii, akachukua prayer request yako ikakuwa ni raw material ya kukusengenya, na unahisi huo uchungu katika moyo wako. Nataka nikupe tumaini leo ya kwamba Yesu anaelewa. Bwana asifiwe. Na anapokuja kwako, labda katika ile hali ya upungufu na kulemewa na mwili, kuna mahali umefika ambapo Yesu hatarajii uwe pale. Mchana wa leo anapokuja kwako, hakuji kukugombanisha, lakini anakuja kusema inuka tena, inawezekana kutenda mapenzi ya Mungu. Umejaribu lakini haujafaulu. Yesu anasema inawezekana. Bwana asifiwe. Na tena labda umeomba na umeona kwamba Mungu hajibu maombi yako. Maybe that no, Mungu ana experience nyingine ya utukufu zaidi ambayo inakusubiri. So don't give up. Maandiko yanasema kwamba hata Yesu alipoenda kwa Mungu kwa kuomba mara ya kwanza, amewaambia nina huzuni na mahangaiko katika moyo. Alienda akaomba mara ya kwanza. Na interestingly, Yesu maombi ya pili yalifanana na ya kwanza. Tena maombi ya tatu yalifanana na ya kwanza. Na jibu bado likawa no. Bwana asifiwe. Na Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na maisha yako. Na japokuwa hajajibu ndio kwa kusudi ulilokuwa nalo, nataka tuweze kuelewa ya kwamba ana makusudi mazuri zaidi kuliko prayer request yako. Tusimame mbele za Bwana. Nataka Pasaka hii tuweze Kujua ya kwamba kufanya mapenzi ya Mungu si rahisi, lakini inawezekana. Wakati mwingine Mungu anapojibu maombi yetu, hajibu jinsi ambavyo tumetarajia, hajibu jinsi ambavyo tungetaka wakati mwingine, sababu ana makusudi mazuri pamoja na sisi. Tena tuweze kujua kwamba hatuwezi kutimiza na kutenda mapenzi ya Mungu kutegemea nguvu za mwili. Lazima tufike mahali ambapo tutasema, Bwana, ni wewe pekee.
Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe.
Unapotafakari katika moyo wako,
Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu kashi.
unapowaza katika moyo wako, which is this Gethsemane experience unapitia,
Gethsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe.
na unaomba unataka kukata tamaa kwa sababu ya machungu unayoyapitia,
Mungu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu kashinda.
inawezekana kufanya mapenzi ya Mungu.
Omba, omba, omba,
Utafute uso wa Bwana, Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Nataka niombe pamoja nawe mahali pale ulipo, unasema mchungaji, mimi ninapitia hali ya Gethsemane, napitia hali ya agony na machungu. Omba nami, nataka niombe pamoja nawe. Nasema katika ndoa yangu napitia hali ya Gethsemane, machungu ya Gethsemane nahisi katika ndoa yangu, katika mahusiano yangu. Nasema pastor, omba nami, omba nami. Nguvu za mwili haziwezi. Labda pia uko pamoja nasi unasema pastor, omba nami kwa sababu ya weakness, the weakness of the flesh. Nimekata tamaa kutafuta mapenzi ya Mungu kwa sababu mwili wangu umechoka, siwezi. Lakini nataka nirudi kwa Mungu kwa sababu kumbe hanishtumu, kumbe ako tayari kunipokea. Nataka niombe pamoja nawe. Unasema Pasaka hii nataka a renewal, nataka upya katika moyo, nataka ni cooperate na Roho wa Mungu, sababu nguvu za mwili hazinisaidii. Nataka niombe nawe mahali pale upo, tunyosha mkono wako niombe pamoja nawe. Asante kwa mikono hiyo. Nasema machungu ya Gethsemane ni real katika maisha yangu, na Bwana sitaweza, nguvu za mwili hazitanisaidia. Bwana, nijaze nguvu zako, niwezeshe. Inua mkono wako wa kulia ninapoomba pamoja nao katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naona mikono hii imeinuliwa. Wewe usiyeshutumu, wewe usiye scold kwa sababu ya failures za watu wako. Katika Gethsemane yao wanakubali wameshindwa. They have failed in one way or another. Lakini kwa ishara ya mikono hii wanasema we are ready to seek God's will again. Kwa ishara ya mikono hii wanasema tuko tayari kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa ishara ya mikono hii wanasema yes, we compromised. When the agony of Gethsemane came too hard, we compromised. But now we want God's will in our lives. Baba, kwa mikono hii wafikie wapendwa hao, wafikie wamama hao, wafikie wazee hao, wafikie vijana hao, na katika jina la Yesu watie nguvu za ndani kwa Roho wako, watie nguvu za kuwezesha kudhibiti Gethsemane yao. Baba, tunakupenda, tunakuinua, wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Piga Bwana makofi mazuri.